Ya Regicheri maeneo. Tunamshukuru Mungu, baraza la mtihani kwa mara nyingine tena lilitangaza matokeo ya darasa la nne na tulikuwa na wanafunzi 53 waliofanikiwa kufanya mtihani, lakini pia kati ya wanafunzi hao wanafunzi wote 53 wamepata wastani wa A na wastani wa shule kwa ujumla ni alama 299.2. Katika matokeo yote tunamshukuru Mungu kwa sababu masomo yamefanya vizuri. Ukiangalia somo la maarifa ya jamii tumepata wastani wa 49.4, somo la Kiingereza tumepata wastani wa 50, somo la uraia na maadili tumepata wastani wa 50. Kwa hiyo tunamshukuru sana katika matokeo hayo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nini hasa siri ya mafanikio? Kwa maana tunajua hata darasa la saba mliweza kufanya vizuri.
Ya, siri ya mafanikio ni niliwahi kusema huko nyuma kwamba ni walimu wanajituma sana sana sana, kwa sababu tunao walimu wenye uwezo, walimu wenye weledi, wanaijua kazi yao kwa hali ya juu. Kwa hiyo wanafundisha kulingana na mtaala wa Tanzania na ndio maana tunaweza kupata matokeo hayo. Lakini kubwa kuliko yote, tunawajenga wanafunzi wetu katika kuzoea mitihani. Tunafanya mitihani mingi sana ambayo inatusaidia wanafunzi kuona mtihani kama jambo la kawaida na kuzoea maswali. Ndio maana wanaweza kufanya vizuri katika mitihani ya taifa. Kwa darasa la saba tulikuwa na wanafunzi 52 na wanafunzi wote walipata wastani wa A na shule ilikuwa na wastani wa 296.1. Lakini kizuri zaidi ni kwamba katika machaguo ya kujiunga na kidato cha kwanza wanafunzi 37 walichaguliwa kujiunga na shule za vipaji maalum, shule za bweni pamoja na shule za ufundi, tukibaki na wanafunzi 13 ambao walichaguliwa kujiunga na shule za kutwa. Tunamshukuru sana Mungu pia kwa matokeo hayo.
Na sasa hivi naona tayari imefungua shule. Vipi nafasi zikoje kwa darasa la saba na madarasa mengine?
Niwe muwazi kwamba bado tunapokea wanafunzi kwa madarasa mengine, isipokuwa kweli kwa darasa la saba nafasi zimepungua sana, zimebaki nafasi nne tu. Kwa hiyo niwaombe wazazi ambao bado wana mpango wa kuleta wanafunzi katika shule yetu wawahi sana kabla ya Jumatatu, kwa sababu nafasi huenda wakakuta zimeisha.
Nini wito wako kwa wazazi kuhakikisha wanawekeza kwenye elimu?
Huwa tunasoma tunaambiwa na wahenga kwamba hamna urithi bora zaidi ambao unaweza kumpa mtoto zaidi ya elimu. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wazazi wasomeshe watoto wao katika shule ambazo wanaamini zinaweza kupatia watoto wao matokeo mazuri na elimu bora. Otherwise niwakaribishe sana HEAGTON. Bado tunahitaji, tunatamani kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya vizuri mwaka.